Nguvu zilizomo katika uzazi wa mwanamke ya mwanamke. Bwana asifiwe. Amen. In Psalms chapter 71 verse 6. Toa katika umbo la tumbo la mama yangu. Kwa hiyo ni 2 verse 10. Anaendelea kusema, from birth I was cast upon you, from my mother's womb you have been my God. Anaendelea Luke chapter number 1 verse 42. Tunaona blessed are you among women, and blessed is the child you will bear. Yesu. Na akabarikiwa. And then Wakatoliki wanasema Mary amebarikiwa. The problem with them ambayo tunatifa, wanaomba kupitia kwa Mary. Hiyo ndio shida ambayo mimi nakutana nayo. Can use you in any way. Mungu anaweza kukutumikia tu kwa njia yoyote, haijalishi wewe ni nani, so long as he himself has favored you. No matter, unaona watu walio na favor, sometimes you wonder, huyu mtu alipatikana hapa namna gani? Kwa sababu wewe huna favor, that's why you ask such questions. We would ask. We are not patient with the process ya Mungu. Timing ya Mungu. Wewe unataka vitu haraka. Wewe umetoka Bible College unataka express. Umetoka Bible College unataka bahati. Tulia kwanza, enda pole pole. Ah, Bwana asifiwe. Hata vitu vyenye viko mahali pengine, nani akutengenezea? Umetulia, alikuachilia baraka. Wewe, you see, when you grumble, unapo grumble, always when you grumble, amani ya Mungu inatoka kwa watu wanao mama. Waisraeli when they murmured with what you have, na utulie na uambie Mungu nisaidie. When you become faithful with the little God has given you, He will give you so many things. Kwa sababu gani nasema hivi? You see, kuna watu wengi 50, hapana toka 50 kwenda 200. Vindu virona. Wa Kangemi. Bwana kwenda town nilichukua taksi. Only 10,000 na niguma amenipa. Nowhere, naona hii ni pesa. Niende town nikuleko. Kaingia kwa hoteli nikakula. You see? Moyo wa kusaidia watu wengine. Halo. Kasema pastor, hata hawa pastor, single pastors wanakuwa hapo afadhali hata kidogo hata kuliko wale pastor ambao unaweza ona huyu anaweza kuwa na kitu. Hawa watu bwana wanapata mshahara zaidi ya 100. Ukienda kesho yake kiburi. Sasa wewe unafikiri huyu ako na 100, ako na pesa. Wewe mwenye uko na 20 unabaki hata na 100 na 200, lakini yeye hana. Zote zimeenda. Unaanza kusema huyu mtu jengo mtoto mwenzake. Kuna mwingine ukimpa anatoroka na anaenda wapi? Anapotea, anaenda nje amalize ndio arudi. Lakini kuna mwingine ukimpa anaita mwingine waende wagawane wakula pamoja. So wewe kama mzazi unaangalia ujue kwa watoto wako ni mtoto gani ambaye anaweza patia kitu ashare na wengine. Uzao wa tumbo la mwanamke. Mtoto huyo akaruka. Aliporuka kumaanisha kila ambacho Mary alikuwa amebeba na navyo waniambukize vitu nipate. Kwa hiyo miaka imebaki 10 nipate vitu. And I believe Bwana kama Mungu atafungua tu kamwanya kidogo kwa miaka 10 imebaki, and we are millionaire. Saa 8:30. Saa 2 pesa zimeisha. Ah, basi pesa zimeenda wapi? Yaani tunaishi hand wow. Na members. But what you are carrying is very powerful. You have to connect, you have to be connected with them. Ili ya kwamba unaposimama kwa madhabahu, unapowabariki, wanabarikiwa.
Amen.
Uko na yeye, ukisha msupport Mungu atakusaidia. Nakwambia ukichimba pasta mwenzako, wewe hakuna mahali utaenda.
Aende Bible college asome. Wewe unavuna. Enda kwa yule pastor ulitesa, omba msamaha ili ubarikiwe, lakini utateseka. I'm telling you, this is a prophecy. I'm telling you, if you are suffering, so ukivuna, mimi sitaki kushiriki na mavuno yako, wewe kula mavuno yako.